Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la pili tunapoendelea kutazama kitabu cha Mwanzo katika robo hii ya pili ya mwaka 2022, tukiwa na somo linalosema anguko. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu na muumbaji wetu, mwokozi wetu, tunakusifu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa fursa nyingine ya kujadili neno lako. Tuwaomba ututakase, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu, tutumie kama vyombo, utufundishe na kupitia kwetu mfundishe mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Maneno haya yafunue pendo lako, tukupende zaidi, tukuchague, tukutumikie, tuandaliwe kwa umilele katika jina la Yesu. Amina.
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 Ninakushukuru sana mchungaji Mika.
Asante.
Mchungaji Tuvako, ni suala gani linaloonekana kuzungumziwa katika somo letu la pili la robo hii na juma hili?
Ninakushukuru mwenyekiti, na tambua ya kwamba katika mfululizo wa masomo yetu juu ya kitabu cha Mwanzo, tunaingia katika mada ya anguko, na fungu letu kuu ambalo linapatikana kwenye Mwanzo sura ile ya 3 aya ya 15 ambalo ndilo fungu la kukariri, lina maneno haya: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tunajua juma hili tunakwenda kutafakari hatua zenye matumaini, lakini kabla ya hayo matumaini kuna shida. Shida ambayo inaingia katika historia ya mwanadamu lakini na sayari dunia. Tumekaa katika sura ya kwanza na ya pili, na hususan katika somo lililopita tukishuhudia uumbaji. Nadhani ni sahihi pia kusema ni sura zilizo safi kwa maana ya kwamba dhambi haijaingia. Lakini sasa tunaingia kwenye sura ambayo kuna badiliko, complete turn, kuna shift, kuna kuhama kutoka katika ile hali ya utakatifu na kuwa katika hali ya dhambi ambayo inahitaji dawa kutoka kwa muumba peke yake. Na hivyo tunapoangalia hilo juma hili tunakwenda kujadili juu ya namna ambavyo maonyo yalitolewa kabla, lakini kwa namna ambayo ni ya kusikitisha yalivunjwa, na jinsi ambavyo kifo kilipokuja kiliambatana na kutokutii, na hili likatimizwa katika hali ya kufa. Na kwa namna hiyo pia tunakwenda kuangalia namna bustani ya Edeni inavyokuja na mafundisho yake kwetu, na kile ambacho kinakuja hata baada ya msiba wa dhambi kuingia. Ninafurahi tu kusema tunapoendelea na mjadala huu tunakwenda katika upande wa chanya mwishoni ambao hautatuacha katika kukata tamaa. Na hivyo kwa ufupi hilo ndilo tunaloangalia juma hili.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo mzuri. Mchungaji Mika, sasa ikiwa Hawa ambaye uwezo wake wa kufikiri akiwa katika hali isiyo na dhambi pale Edeni alidanganywa na Shetani, hilo linatufundisha nini sisi leo?
Asante mwenyekiti. Ni kweli kabla ya anguko kuna udanganyifu ulifanyika, na muhusika hasa anatajwa kama nyoka. Ni jambo la ajabu Biblia inavyoandika. Ukisoma Mwanzo 3 pale, hata yale maneno manne ya kwanza, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Mungu, akamwambia mwanamke.
Ndiyo.
Mwanzo ule unasikika zaidi ya Kiumbe tu wa kawaida, ni kama unapendekeza namna fulani ya mtu au kiumbe mwenye, si niseme utashi. Najua kuna hivi viumbe wengine ambao au viumbe vingine ambavyo hatuvitarajii vionyeshe akili. Lakini hiki kinachozungumzwa hapa ni zaidi ya vile ambavyo nyoka tuliyemzoea anavyoweza kufanya. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mujibu wa Isaya, huyu anayetajwa hapa kama nyoka si nyoka hasa, ni yule ambaye Isaya 27 mstari wa kwanza anamtaja kama adui wa Mungu, na ambaye kwenye Ufunuo 12 fungu la 9 ambayo nafikiri ni vizuri tuisome.
Ndio.
Ufunuo 12 fungu la 9 anasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani. Alafu anasema aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Naye.
Kwa hiyo utaona hapa anabainishwa kama Ibilisi na Shetani, anatamkwa kama nyoka wa zamani. Na ambaye anatajwa kazi yake ni kudanganya. Katika Yohana 8:44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa zake ndizo mzipendazo kuzitenda. Anasema mwishoni yeye alikuwa muongo tangu mwanzo. Tena nadhani anasema ni baba wa uongo. Na kwa hiyo nyoka hapa anaonekana kama chombo cha kutumiwa, lakini muhusika ni Ibilisi. Yule malaika ambaye kwenye Biblia anatajwa kama awali aliitwa Lucifer. Na Ufunuo 12 ambayo tumesoma fungu la 9 ndio huanza kutuelezea kuanzia fungu la 7 kulikuwa na vita mbinguni, akatupwa yule joka kuja duniani. Kwa hiyo kimsingi hapa tunazungumza juu ya shetani, sio nyoka. Alifanyaje? Aliamua apitie kwa kitu tofauti ambacho ni kiumbe aliyekuwa ameumbwa vizuri sana. Alikuwa na mvuto, alikuwa na mabawa, alikuwa kwa namna zote, lakini alikuwa haongei. Alikuwa ameumbwa vizuri na Ibilisi akaamua kwa ajili ya werevu wake atumie. Nimesoma kwenye mwongozo wetu kwamba katika ulimwengu wa wenzetu nyuma kidogo, nyoka aliwakilisha nguvu za uovu.
Ndio.
Kwa si ajabu hapa ikaonekana kwamba sijui ni nini kilichotangulia. Definitely huyu alitangulia, na baadaye ulimwengu tunaoita wa zamani ambao ulikuja baadaye sana, ndio watu wakawa wanamuona nyoka. Bila shaka kwa kusoma juu ya vitendo hivi, basi nyoka akawa anakuwa grouped hivyo. Lakini shetani alitafuta kiumbe akaja, ambaye huenda Hawa, sijui kama bila shaka alikuwa na sababu ya kuelewa kwamba anahadaiwa. Kwa sababu kadhaa. Kwanza walikuwa wametahadharishwa mapema na wakaombwa waambatane. Walifanya kosa la kwanza kutokuambatana, na sasa nyoka amefika, na kupitia njia hiyo aliyojificha akamudu kumdanganya. Somo letu la mwongozo wetu huu linataka tujue kwamba tunapozungumza juu ya Ibilisi hatuzungumzii kitu cha kufikirika tu. Tunazungumzia juu ya kitu halisi, nafsi halisi, malaika aliyeumbwa. Najua sielewagi. Nilikuwa nasikia watu wanazungumzia chunusi, chunusi. Mimi si chunusi ni nini? Kuna kitu baharini kinaitwa chunusi. Mimi sielewi kwamba ni kitu kipo.
Nguvu za giza.
Ukiwauliza ndio nguvu za giza eh? Nilikuwa nasikia zile
Pengine siwezi kushuhudia juu ya hilo.
Yani ukiwauliza sana unasikia kwanza ni kitu kama vile akipo kipo vile. Kwa hiyo watu wasidhani shetani ni au ibilisi ni kitu fulani cha kufikirika ambacho si halisi. Ni halisi.
Na ndiyo maana alichukua umbo akapita kwa nyoka akazungumza. Na leo sisi tuna ushahidi mwingi, labda mwenzangu atazungumza hilo mahala fulani. Tukifiwa, Ibilisi huwa anachukua umbo la ndugu zetu waliokufa. Kwa baadhi ya wenzetu wamewahi kusema hivyo. Mama mmoja alisema mtoto wake alikuwa amekufa na alikuwa anampenda sana, na jioni moja akiwa amekaa jikoni anasikitika, analia, akashangaa mtoto kasimama hapo na anamwambia, mama usilie, niko hapa. Na anamwangalia na anaona ni yeye na sauti ni yake. Kwa jaribu linakuja kudhani kwamba au ni yeye nini? Alafu wazo likamjia, hapana, Biblia imesema shetani anaweza kuigiza. Akasema ondoka hapa shetani, kakatoweka kale. Kwa hiyo Ibilisi ni halisi na alichukua umbo
Na
La nyoka.
la nyoka akazungumza, na hakutunga yani yale mambo yake, alicheza na kile kilichokuwa kimesemwa na Mungu akakichezesha tu ili kwamba kwa njia hiyo aweze kufanya udanganyifu wake.
nyoka. Yeah.
Akatoa ofa mle ndani kwa kuchezesha maneno ya Mungu. Na bahati mbaya sana Hawa akajikuta amehadaika kwa ajili ya ule uongo. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tunaelekea kwenye jaribu na anayemwingiza kwenye jaribu hili Hawa ni malaika aliyeanguka, japokuwa akapita kwa nyoka kudanganya. Hii inasema vitu vingi sana kwetu. Tuna shida moja kubwa hapa duniani. Tukichora shetani, tunachora lijitu libaya. Yeye mjanja anapita kwa nyoka anayevutia. Yaani yule ambaye hata wewe unaona raha kuongea naye. Yaani anakuja anaongea mpaka unahisi kwamba kweli hii shetani amekuwepo. Na shetani ingawa hawezi kusoma, yani hawezi kufikiria tunawaza nini, lakini anaweza kuhusianisha vitu tunavyozungumza na kutenda na vile tunavyoenda zaidi. Ni sawa na mimi namfananisha wakati mwingine na kompyuta, ingawa anaweza ni zaidi ya kompyuta. Sasa kompyuta ni mifumo tuliyotengeneza
Na kujaza taarifa.
na kuijaza taarifa, na tunaiweka kitu tunaita artificial intelligence. Kwa hiyo ina kimsingi ni ina pima pima. Shetani anaweza kuona na akajua kwamba huyu anapenda kuangalia kitu fulani, akapitia pale pale. Na ndio maana Biblia inatufundisha ili tuweze kumshinda lazima tuwe na nguvu iliyo zaidi ya ubinadamu wetu. Alichofanya Adamu hapa ni kwamba alitengana na Hawa, na matokeo yake Hawa huyo kaanguka, Adamu naye kaanguka. Napendekeza kwa somo la leo, kwa sababu hatuwezi kumjua atatokea vipi, ni vizuri tukae macho, lakini kukaa macho kwetu ni kukaa ndani ya Yesu na tutue macho kwa neno lake. Mungu atatuwezesha kumshinda, vinginevyo ni mjanja na alimudu kumwangusha Hawa.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo wa kina. Mchungaji Tuvako, zipo imani zinazotufundisha kuwa kuna kitu ndani yetu sote cha asili kisichokufa kama alivyokuwa anazungumza Mchungaji Mika hapo. Je, uelewa wetu wa asili yetu ya kibinadamu na hali ya wafu vinatupatiaje kinga dhidi ya uongo huu hatari?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninatambua kwamba kama ilivyo ada, mjadala wetu ni mnyororo na msingi ambao mchungaji ameuweka hapo juu ya mazingira ambayo adui shetani alikuja kuyapitia kwenye yule kiumbe nyoka yanaelezewa sasa katika muktadha wa swali uliloliweka sasa hivi kwa namna ambayo hatuna mahali pengine thabiti pa kujibu hoja ya hali hizo zinazofikirika kwamba hakuna kufa, hali ya wafu kwamba wanakuwa katika mazingira mengine tu, sio kwamba wamekufa.
Ndio.
Hakuna mahali pengine isipokuwa katika neno la kweli la Mungu linaloweza kutuongoza katika kanuni ya kweli kwamba je, mwanzo Bwana alisemaje?
Yeye alisemaje? Sasa adui alipokuja kuchokonoa na kubadilisha maneno, yeye sio msingi wa kanuni iliyokusudiwa kwa ajili ya mwanadamu. Kwanza hakuumba yeye, yeye mwenyewe aliumbwa. Ni aliyeanguka, ni ibilisi, ni mwongo, na tunaenda kwa aliye chimbuko la kweli, aliye kweli. Sasa Mwanzo sura ya 2 aya ya 16 na 17, uwe radhi mwenyekiti nisome hili na mpenzi mtazamaji pia, kwa ajili ya kanuni hizo za msingi za kutambua alichosema Bwana na kile alichosema adui.
Ndiyo mchungaji.
Wengine wamewahi kulisoma na kulijua sana, lakini sio wote. Aya ya 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Hiyo ni aya ya 16. 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ndipo sura ya 3 anakuja yule adui na maneno yake yako kuanzia aya ya kwanza, yule nyoka anayetajwa kwa urevu wake kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwenye ile aya ya 17 sura ya 2, Bwana alisema utakufa hakika.
Hakika.
Na kwa kauli hiyo moja kwa moja anaonesha kinyume cha kile Mungu alichokisema. Aya ya 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Ndiyo maana pamoja na kwamba na imani kwamba baadaye tutakuwa na namna ya kuliona kwa undani zaidi, mwandishi mwingine Mtume Paulo anasema mwanamke ndiye aliyedanganywa, lakini akawa mshawishi wa mume. Mume naye akaingia kwenye dhambi kwa sababu ya kukosa msimamo wa kile ambacho Mungu alikuwa amempatia kama wajibu kukishikilia. Lakini tunapokiangalia hiki kisa cha hali ya kufa ambayo Mungu alikusudia tusiwe nayo, naomba tutafakari yafuatayo. Ibilisi ni shetani, anapomjia huyu mwanamke kwa kupitia kwa nyoka, anamjaribu kwa kumchochea kutamani kuwa kama Mungu, kuwa katika kiwango kama kile. Licha ya kwamba anamwambia juu ya sera au hoja ya kutokufa, anataka kumuinua Hawa kwamba unaona, unaweza kuwa katika viwango vyake, yeye hataki tu ufike huko. Lugha ambayo ni ya uongo kabisa. Mungu aliyekuwa amekusudia mema ndiye aliyeumba. Hakukusudia kuumba ili atese au kuna neno ambalo kwa Kiingereza sema ni, kwa lugha sisisi unaweza kusema kudhikisha, kumfanya awe katika dhiki. Hakumuumba mwanadamu awe hivyo. Alimuumba awe na furaha, alimuumba ashiriki baraka za kuwepo pamoja na yeye muumba. Huyo adui anasema no, amekunyima haki ya kuwa kama yeye. Na hivyo Hawa anaenda nalo. Nikisema tu kwa ufupi, maneno ambayo ukurasa wa 19 inajaribu kuyafafanua hapa, inatuonyesha jinsi ambavyo Hawa alipodanganyika akafika hatua ya kuwa na mtazamo ambao una maneno yapelekanayo na ile tov tuliyoisema kwenye somo lililopita, kwamba hiki ni chema, kile ambacho Bwana alisema sio chema, vile ambavyo Bwana alisema ni vyema vilitosha kwa Hawa na Adamu.
Naam.
Isingepasa waende kujua kisicho chema. Lakini basi Hawa akaona ya kuwa wafaa ule mti, wafaa. Kwa lugha nyingine akaona kwamba ni chema, akaona ni njema kwamba atumie kile ambacho Bwana alisema sio. Na hivyo dhambi ikazaa mauti, kutokutii kukazaa kifo. Na hivyo kwa ajili hiyo majaribu haya mawili, lile la kutokufa kwamba hamtakufa, si adui alisema hamtakufa, na lile la kuwa sawa na Mungu, haya yamedhihirika kurithishwa katika tamaduni za watu wengi baada ya hapo, na zinaonekana kabisa ni sera zile zile za shetani ambaye kwa kweli hajafa.
Hamtakufa.
Na hivyo kuna mahali fulani niliona kwenye mtandao wanasema, na huu mzaha nadhani hata ingawa ulizungushwa sana, sio salama kusema ati shetani amekufa. Haipo katika maandiko kwamba kuna kitu kama hicho kabla Yesu hajaja.
Naam.
Na hivyo ni dhahiri kwamba kuwepo kwake kutaendelea kusumbua wenye mwili wanadamu na viumbe wengine chini yake. Mwisho nimalizie kwa ibara hii, ibara ya mwisho katika ukurasa wa 19, anaposema haya majaribu mawili, kutokufa kwa sana Mungu, yako kwenye chanzo cha wazo la awali la hali ya kutokufa katika dini za kale za Wamisri na Wayunani.
Ndiyo.
Shauku ya kuishi milele ambayo waliamini hawa kuwa ilikuwa ni sifa ya kiungu, iliwalazimisha hawa watu kutafuta hadhi ya kiungu vile vile ili kupata hali ya kutokufa. Kwa hila, namna hii ya kufikiri ilipenyeza katika tamaduni za Kikristo za Wayahudi na kuzaa imani katika hali ya kutokufa kwa roho iliyopo hata leo katika makanisa mengi. Sasa hii ni changamoto kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji na kwetu. Unapoangalia maandiko na ukisikiliza mapokeo, kile ambacho Bwana amesema kitakuwa hivi, kile ambacho mapokeo yanabadilisha kwamba haitakuwa hivi, ni lipi tuchukue? Najifunza kulingana na swali lako mwenyekiti, ya kwamba kauli ya Mungu ndiyo salama.
Ndiyo. Naam.
Kauli ya kutokufa baada ya dhambi katika hali ya mwili wa dhambi, kwamba hatufi, ni uongo wa Ibilisi.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa kina. Mchungaji Mika, sasa tunajifunza nini katika tukio zima la Adam na Hawa kujificha mbele za Mungu na pia swali la Mungu kwa mtu kuwa uko wapi?
Asante mwenyekiti. Ni kweli tunakufa na tumelia sana. Yaani basi wakati mwingine nako ni kupumzika kama Mungu alivyokugeuza kwa ajili ya lile tumaini.
Naam.
Lakini kama kuna kitu ambacho kimetutesa binadamu ni kifo. Kama mtu anadhani hatufi, basi ngoja akubali kuchezewa na shetani. Lakini hapa tunahitaji kuliamini neno la Mungu.
Naam.
Adam na Hawa walipogundua wametenda dhambi, na kitu cha kwanza kinachoonekana kutokea ni kwamba ule utukufu wa Mungu uliokuwa umewafunika kama vazi
Yeah.
ulitoka. Kwa ghafla wakagundua hawana vazi. Wanafanyaje? Sasa unajua hisia ya kwanza ni labda ingekuwa kumwambia Mungu tafadhali turejeshe. Lakini sasa tayari wako pande mwingine. Kwa hiyo dawa ya haraka ni kutafuta mbinu yao wenyewe ya kujihami. Na katika kujihami wanatafuta majani, fig leaves, wanatengeneza mavazi. Sasa mimi nimechunga mifugo. Hivi vitu tunatengeneza, tulikuwa tunatengeneza kofia. Kama jua ni kali, mnatafuta majani hivi, kuna namna ya kuyashona na vijiti, Tengeneza kabisa inafunika vizuri. Unaweza ukatengeneza kitu cha kuzuia hivi. Hata mvua, ila uombe isiwe kali sana. Ila ubaya wake ni kwamba ukikaa sana inanyauka, baadaye inakauka kabisa. Na ikikauka inavunjika vunjika yani.
Kama kuti kavu.
Kwa hiyo hawa walitengeneza. Mwandishi anaenda mbali zaidi, Anasema kwa kule kutengeneza walikuwa wanachukua nafasi ya Mungu aliyekuwa amewatengenezea mavazi. Sasa kwa kuwa hayupo, na wao wanakuwa miungu, wanatengeneza ya kwao. Na Paulo ameifananisha katika Warumi, Wakolosai na Wagalatia 2:16 kwamba ni sawa na kujaribu kujiokoa kwa kutumia matendo ya mwili. Yaani kwamba badala ya kuokolewa kwa haki ya Yesu, kumwamini Yesu, uvishwe uzuri wake, unaamua kwamba Yesu, nitajaribu yangu, najaribu kuwa mwema mwenyewe. Walijaribu kutengeneza kama jitihada ya kuficha hatia yao. Na tangu wakati ule dhambi iko hivyo hivyo. Karibu wote tukifanya dhambi tunatafuta namna ya kuifunika funika kidogo. Sasa kuna mahala pameandika afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha.
Atafanikiwa, atapata rehema.
Labda huo ndio ujumbe ambao tunaupata kwamba hatia ikiingia, wewe ungama, utapata rehema.
Amen.
Nenda ufanye matengenezo. Ukikaa nayo, huwa tunafananisha na yule mvuta sigara ambaye alikuwa amevuta ila amepata ugeni mzito, kwa hiyo ameishikilia hivi mfukoni na anaendelea kuongea na mgeni. Kuna kaharufu ka sigara lakini kwa mbali kana kuwepo, na lakini anajitahidi tu, naweza akasema hata ni udi au ni kitu fulani, lakini huku anaungua.
Lazima.
Kwa hiyo naweza kawa anaongea anashtuka hivi. Anaonekana kama ni kastaili ka kisasa ka kuongea tu yuko na pozi fulani tu, sasa bwana ka nani, kumbe unaungua.
Kama pozi. Anachomoza
Sasa dhambi isikuchome.
kishungi.
Wewe chukua tu ipeleke.
Yeah.
Ichukue tu ipeleke, alafu weka kwa Yesu, kwa sababu wote tu wa dhambi tunaokolewa kwa neema. Ikiwa imetokea, Yohana alisema watoto wangu wadogo nimewaandikia ili msitende dhambi, lakini mtu akitenda dhambi tunaye Yesu, tunaye mwombezi Yesu Kristo mwenye haki.
Mwombezi.
Kwa hiyo dawa tuzipeleke, tusiungue ungue tu mpaka utabaki na vidonda ambavyo sio vya lazima. Wao walitengeneza majani, of course baadaye yalinyauka. Lakini kitu kingine ambacho ni cha ajabu ni kwamba Mungu anapokuja, ingawa anaona kila kitu, anafanya kile ambacho atafanya kwa Kaini baadaye. Kwa Adamu anasema, Adamu uko wapi? Unajiuliza, Mungu alikuwa hamuoni? Unajua anamuona, lakini Adamu anadhani Mungu hamuoni. Kwa swali lile linamsaidia zaidi Adamu. Alafu linamsaidia kufanya mapitio ya hali aliyomo, kumuonyesha kwamba kumbe nimeshaingia ambapo sasa hata Mungu siwezi kukaa naye, nimejificha. Na unaona majibu yake anasema, nilisikia sauti nani yako ukitembea nikajificha kwa sababu niko uchi. Na ndio Mungu anambia, umeshakula? Kwa hiyo swali lile wanasema ni swali la kipelelezi lenye kusudi la kumfanya ajichunguze. Sehemu kubwa ya neno la Mungu na mafundisho yake hutusaidia kujipeleleza na kuona uhitaji wetu, na kisha likatuonyesha mahala pa kukimbilia. Kwa hiyo Mungu alitaka kumuongoza kuona alivyopungua, na ndio maana unaona Mungu anamuuliza, umekula? Anapoulizwa hivyo tena shida nyingine inatokea. Kwa swali lile si kwamba Mungu alikuwa haoni, ila alikuwa la kipelelezi kwa faida ya yule anayeulizwa. Kama tafiti zingefanyika, ninahisi huenda ungeshangaa, huenda hata karibia 80% ya watu hawako radhi kukiri hatia zao.
Makosa yao.
Yeah.
Yaani huenda kwa sababu tulipokuwa shule, ulipokuwa ukikiri ulikuwa unachapwa. Kwa sasa hata katika maisha ya kawaida unaona ukikiri ama itakudhalilisha, utanani. Kwa hiyo unaweza ukawa umefanya tu unakataa tu, yani unakataa tu. Haiwezekani wewe uwe binadamu na hufanyi makosa, umekuwa kama Mungu. Hata unapofanya kosa jitihada zako ni kusukuma kule. Na hawa walifanya hivyo hivyo. Na mwandishi mwishoni amesema hata hivyo, mwisho wa yote ukweli ni kwamba wote walikuwa na hatia.
Yeah.
Wote walikuwa na hatia. Moja ya vitu ambavyo tunajifunza hapa ni kwamba tujifunze kuwajibika kwa yale tunayotenda.
Kuwajibika hapa ina maana kubali, angalia kama kuna mahala pa kutengeneza, tengeneza. Usiwe mtakatifu mno. Usiwe mtakatifu kupita kiasi. Yaani maana yangu kwamba yani uko kwenye makosa lakini unang'ang'ana kwamba huna makosa. Kwa sababu Mungu anakuona, kwa ni vizuri kukiri na kumtafuta Mungu, itakuweka katika mazingira ambayo ni salama zaidi. Wenzetu waling'ang'ana hivyo lakini bado walikuwa wakosefu.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ndivyo tunavyoendelea kutazama kitabu cha Mwanzo. Juma lililopita tulijifunza uumbaji, leo tunajifunza anguko. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, utarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la pili la robo ya pili ya mwaka 2022, tunayotazama kitabu cha Mwanzo, somo linalosema anguko. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Basi ungana nasi hadi mwisho ili wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako wakupatie ufafanuzi zaidi katika somo hili la anguko. Mchungaji Tuvako, licha ya wote katika Edeni kuwa na hatia, Bwana Mungu anaonyesha matumaini gani pale pale katika bustani baada ya anguko la mwanadamu dhambini?
Ninakushukuru mwenyekiti, kulingana na maelezo muda si mrefu uliopita ambayo mchungaji Mika ametueleza juu ya hatia iliyowakuta Adamu na Hawa, na ni dhahiri hata nyoka Lucifer au tuseme shetani, wote wako hatiani, lakini matumaini kwa kweli hayapo tena kwa nyoka, yapo kwa wale wawili ambao waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ambao wao bado rehema yao ipo. Na ndio maana kauli ya Bwana baada ya kusikiliza kila mmoja na kwa hatua, tunaisoma kwenye Mwanzo 3:15 ambayo ina tumaini kubwa sana kwa hao ambao wametokana na uzao wa huyu Hawa, ambao wanaonekana kwamba wako tayari kutembea tena kutoka katika kuanguka kwao.
Ndio.
Lakini anasema kwa maneno haya, nami nitaweka uadui kati yako na huyo nani? Mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Ni dhahiri taswira hiyo inakupatia muktadha wa ushindi kwa aliye na nguvu ya kumponda mwenzake kichwa. Anayeponda kisigino, mtu atatembea tu.
Anajeruhiwa tu kidogo.
Unajikwaa mara ngapi? Unaweza kuchomwa na mwiba mara ngapi? Unaweza ukaumia kwenye mguu ukatembea ukaendelea. Na wakati mwingine naangalia hata wacheza mpira, yani kandanda, wanacheza na jikwaa, wanakwatuliwa kidogo, lakini anainuka. Mapambano yanaendelea. Lakini anapokuwa amegongwa kichwa, na katika muktadha huu uliobayana, hakuna tena nguvu ya kuendelea, kwa sababu hapa ndipo makao makuu ya kuamua, ya kuona, ya kusukuma kile ambacho mwili inabidi kifanye. Sasa Mungu anaanza hukumu. Ni hukumu ambayo iko bayana kwa sababu ya dhambi iliyopitia kwa huyu nyoka. Na anapoianza ni kama vile tunatumia lugha ambayo kulingana na mwandishi pia ameipendekeza ni reversal, ni hatua kurudi nyuma kutoka ukilinganisha na ile ya uumbaji. Uumbaji ilikuwa kwenda mbele, Lakini sasa dhambi imerudisha nyuma. Inarudisha nyuma wapi? Inarudisha katika hatima ya huyu ambaye alikusudiwa aishi, sasa atakufa. Lakini haikomei hapo. Kile ambacho kinaendelea katika muktadha wa tukio hili, hatima ya hatia, ni kwamba sasa kuna uovu, kuna laana, ndipo kuna kifo. Kinachofariji ni hii aya inayosema licha ya haya ambayo yanaonekana dhahiri ya kwamba huu uzao umegongwa kisigino, basi lipo tumaini, kuna ahadi ya wokovu.
Amina.
Na hivyo ahadi ya wokovu inapoonekana kwenye hii ya sura ya 3 aya 15 inafungamanishwa na hili tumaini kwa jamii ya mwanadamu katika unabii wa kuja kwa huyu mwana wa uzao wa mwanamke ambaye anapokuja katika kujitoa kwake anakomboa mwanadamu aliyeanguka katika dhambi, na hivyo anamponda kichwa yule nyoka. Sasa hiyo ndiyo lugha rahisi, lakini tuna aya kadhaa ambazo zimependekezwa hapa katika ukurasa wa 21 ambazo zinasaidia kufafanua kile ambacho kinakuja kutokea ukilinganisha na Mwanzo sura ya 3 aya ya 15 na kuendelea.
Ndiyo.
Kwa mfano, sura ya 3 aya ya 15 na Ufunuo sura ya 12 aya ya 17, joka au nyoka anatajwa akimkasirikia au akiweka uadui dhidi ya wazao au uzao wa mwanamke ambao unaonekana kwamba uliguswa Edeni na hivyo unaonekana kuanguka katika muktadha wa Edeni, lakini unaonekana kutajwa tena kwenye Ufunuo 12 aya 10 na ngapi ya 17. Hivyo vita kuu, pambano kuu linaelezwa katika muktadha huo. Vita vilivyokuwepo Edeni vikasababisha anguko kwa mwanamke. Vita ile anayeweza kushinda ni yule tu awezaye kuponda joka kichwa. Na hivyo tumaini linakuwa katika ile Mwanzo 3:15. Lakini pia nisome hii sehemu ya mwisho. Hata hivyo, ahadi ya kushindwa kwa shetani ilikwisha tolewa wapi? Edeni, kwamba kichwa chake kitapondwa. Mada inayofunuliwa kwa wazi zaidi katika Ufunuo inayoelezea kifo chake cha mwisho katika sura ya 20 aya ya 10 ya Ufunuo. Yaani tangu mwanzo kabisa mwanadamu alipewa tumaini kwamba kutakuwa na njia ya kutokea katika machafuko ya kutisha yaliyotokana na ujuzi wa mabaya, tumaini tunaloweza kuwa sehemu yake sasa hivi. Na hivyo faraja ipo kwa wale tunaomwamini Kristo aliye mshindi, yeye ambaye ndiye aliitoa hiyo ahadi. Tukimwamini tunashinda dhidi ya joka.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunajifunza nini sasa juu ya kiasi cha ujuzi ambao ni salama na kile kilichotokea pale ujuzi ambao hukukusudiwa kwa wanadamu ulipopokelewa na mwanadamu? Na ni mambo gani ambayo ni bora zaidi kwetu kutoyafahamu?
Okay. Mwanzo 3:15 hadi 24. Bila shaka itanisaidia kupata namna ya kujibu swali lako hilo gumu.
Jibu.
15, Pastor ameizungumza, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Nilitaka nitazame tena kama nyongeza ya alichozungumza Pastor, hukumu hii inavyokuja kwao. Anayelaaniwa hasa ni nyoka. Nyoka yeye analaaniwa labda kwa sababu atapondwa kichwa. Adam na Hawa hawalaaniwi kabisa. Ingawa baadaye ardhi inatamkwa kulaaniwa Lakini Adam na Hawa hawalaaniwi.
Hawalaaniwi, yeah.
Katikati ya mazingira ya hukumu ya kifo bado kuna matumaini.
Amen. Amen.
Na ukitazama fungu la 15 pastor amelielezea, mzao wako atamponda kichwa na yeye ataponda kisigino. Actually neno hilo nalo lilipata shida ya fasiri. Kisigino hakipondwi.
Yeah, kina chubuliwa, kina
Ni kama kinachubuliwa, si kinatiwa kovu gani basi vyovyote itakavyokuwa, lakini ni kama kuchubuliwa, kubruise.
gongwa, kwaruzwa, yeah.
Kwa hiyo utaona kwamba Mungu kinachofuata baada ya fungu lile la 15, fungu la 16 linatamka kile kinachosikika kama adhabu kwa Hawa, lakini adhabu yenyewe inasema kwa uchungu utazaa.
Tazaa watoto.
Hilo neno kuzaa, lenyewe lilikuwa tumaini kubwa, na ninajua mbele mahala fulani tutakutana nalo, lakini lilikuwa tumaini kubwa kwao kwamba kumbe hatufi, kuna kuzaa. Lakini kuzaa huko ni kule kulikotokea tena kunakotajwa katika fungu la 15. Tumaini la kukombolewa kwao, lile la kuweka uadui. Kwa hiyo utaona baadaye inakuwa jambo zuri Adam ageuke sasa kumtazama zaidi mke wake na matumaini ya kuzaa, kwa sababu kupitia kwa kuzaa kwake basi kuna matumaini, kuna matarajio kwamba kutakuwa salama. Sasa umeniuliza swali gumu kweli. Ile sehemu ya mwisho hata nimeshaisahau mwenyekiti.
Ni mambo gani ambayo ni bora zaidi kwetu kutoyafahamu?
Kumbe hiyo iko vizuri. Mungu alitaka tujue mema.
Okay.
Hakutaka tujue mabaya. Haya walioenda kuyajua sasa haya kutoka kula kwa jasho sasa. Ardhi imelaaniwa, mwanamke tena ndo huyo anatawaliwa na mume. Tamaa yako itakuwa kwake naye atakutawala.
Kutawala.
Lakini si hivyo, sehemu zingine anasema michongoma na miiba inakuzalia.
Nitakuzalia.
Maelezo ya nyuma hueleza kwamba hata sijui yule mwelezaji alikuwa anasoma wapi, kwamba Adamu alipopita bustanini kabla ya dhambi, hata miti ilikuwa
Naam.
Ina bao.
inanesa namna fulani, kama kusema mheshimiwa sana. Si unajua akipita mheshimiwa kama mheshimiwa rais wetu Yaani hata kusimama kabisa wima, labda basi usimame kijeshi,
Yeah.
Kikakamavu.
basi ukijitahidi kuwa mwananchi zaidi labda utapunga hivi. Lakini wengine ni rahisi tu kusema mheshimiwa.
Lakini huwezi kukaa tu.
Yani miti ilikuwa inatambua.
Yeah.
Wakati mwingine anasema alipokuwa akipita hivi ndege walikuwa wanaruka juu yake hapo. Yaani wanakava anga. Sijui ni rais gani alikuja, sijui ni Obama. Kuna marais wengine wakitokea anga lina hata mawasiliano hamyapati.
Linafunikwa.
Hata mtandao unadhibitiwa. Of course ile ni kwa ajili ya usalama, lakini ilikuwa ni heshima. Enzi za mwalimu nilikuwa nafurahia sana, nilikuwa nakaa Ukonga. Na kwa hiyo ilikuwa kawaida kama kuna ugeni tunaenda pale uwanja wa ndege. Unajua wakati huo ni Terminal 1 ile ya kule, siku hizi ya ndege ndogo ndogo zile. Kwa hiyo ndio ilikuwa ile tu, basi mnaenda. Anapotoka kuna ile mipikipiki ya trafiki ile. Ilikuwa iko huku hivi sijui mingapi, kuna iliyo mbele. Kwanza mbele kabisa kuna yule ambaye anasema sogeza kopo lako huko. Alafu kuna wawili wale wanakuja. Alafu sasa ndio magari huko yamenani hivi. Alafu haya mapikipiki yamekaa pembeni. Ilikuwa inakuwa nzuri kweli. Wakati niko shule ya msingi nilikuwa naona raha kwenda kuangalia. Anasema Adam alipopita alipata hilo liheshima kubwa. Sasa anachoona ni matawi yanadondoka.
Yeah.
Miiba.
Yanadondoka. Nisoma hala fulani nafikiri kwenye kitabu cha The Story of Redemption, kisa cha ukombozi, sidhani kama tunacho kwa Kiswahili.
Hatujawa nacho bado.
Lakini kinasema siku jani lilipo katika likadondoka, Adam alilia sana. Mama, kuna ujuzi unaumiza.
Yaani kuna hisia ambazo hatutaki kuwa nazo. Na basi sasa huzuni, vilio, vifo vile ambavyo vilikuwa vimekataliwa sasa hatimaye ilibidi wavione. Huyu mwanamama unatamani angekuwa ameshajifungua kabla ya pale. Juzi nilikuwa naangalia sijui nikiwa nyumbani nafikiri, wanaonyesha mama anajifungua. Nadhani wanaigiza wale, sababu napo kuna maadili yake. Huwezi kuonyesha mama kabisa anajifungua, eh? Hata kama wamenani, angalau hapa kwetu hatuna hiyo desturi. Lakini alikuwa analia. Pastor huyu mkuu wa manani, rais wa Hope Channel nane, Derek
Derek Morris.
Morris.
Aliwahi kueleza katika makala moja alipolazimika kwenda chumba cha kujifungulia kutaka kumsaidia mke wake kujifungua. Anasema hataki tena, hakutaka tena aende. Maana alipewa training, mazoezi kabisa kwa muda fulani. Nisoma ile makala vizuri. Na akaambiwa utakaa chonjo, mtoto atakapotoka umdake. Na akakaa, anasema kama isingekuwa mama yule aliyekuwa pale, mtoto alikuwa ameshafika chini. Yaani lile zoezi, eh? Lakini uchungu wake. Unawahurumia wale manesi wanaokuwa wanakaa pale, maana basi sasa unajua hii nitaeleza sana. Lakini kimsingi ni kwamba Mungu hakutaka tupitie uzoefu wa dhambi na maumivu yake. Kwa hiyo tukaishia katika hilo, lakini kama tungekuwa tulibakia waaminifu, wala dhambi tusingepata uzoefu wake. Adam na Hawa walikuwa wamepewa hali ya kuishi milele, lakini kwa sharti. Kwa hiyo kama wangelishinda ili sharti, basi tusingevielewa. Lakini sasa matokeo yake ndiyo hayo. Ila habari njema ndio hiyo kwamba katikati ya tangazo la hukumu kuna tumaini.
Yeah.
Na kwa hiyo walitazama kuzaa kule kwa furaha kubwa. Labda nisome maelezo pale kidogo.
Ndio.
Katika ukurasa wa 22. Wakati huo huo, kama ambavyo angefanya mzazi yeyote mwenye upendo, Mungu aliwatakia mema tu, si mabaya. Nyoka anatangaziwa msiba, kifo, Hawa wanawekewa matumaini. Alafu anasema lakini sasa kwa kuwa wamejua mabaya, Mungu anafanya yote awezayo kuwaokoa toka kwayo. Hivyo hata katikati ya hukumu hizi tumaini lote halikupotea kwa wazazi wetu wa kwanza, licha ya kutomtii Mungu kwao kwa wazi na dhahiri. Hata kama wao wakiishi kwa kweli katika paradiso, hawakuwa na sababu kabisa ya kumtilia Mungu shaka, kuyatilia mashaka maneno ya Mungu na kutilia shaka upendo wake. Hivi vitatu ni vya kukazia zaidi. Mimi sitaki kusema wao sasa. Hata sisi leo hatuna sababu ya kumtilia Mungu mashaka,
Mashaka.
Amina.
kuyatilia mashaka maneno ya Mungu na kutilia shaka upendo wake kwetu.
Upendo wa Mungu. Asante sana. Ninakushukuru Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa tunapoangalia uhusiano wa miti miwili ya pekee katika bustani ya Eden kabla ya anguko, yani mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tunajifunza nini na tunalo tumaini gani kuhusu mti mmojawapo?
Ninakushukuru mwenyekiti. Tumetembea katika mjadala huu katika kuona tangu maonyo kabla ya kuanguka hadi uvunjwaji wa kanuni, kutokutii kwa Adamu na Hawa, Hawa na Adamu, na hatima yake anguko la kibinadamu katika dhambi. Na tunajua mazingira ambayo kulingana na Mwanzo sura ya 2 yanaeleza miti ilivyokuwa na chakula wanadamu walichokabidhiwa na namna ambavyo ile bustani ilikuwa na miti isiyo ya kawaida miwili. Na nipendekeze tuiangalie aya hiyo kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji.
Ndio.
Katika Mwanzo sura ya 2 aya ya 9, neno la Mungu linasema katika Mwanzo 2:9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kumbe hii miti miwili ilikuwa katikati ya bustani. Kuna mti wa uzima hapa, kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya hapa, kwenye eneo hilo la katikati ya bustani. Ninawajibika kusema hii dhana ambayo imesikika sana, ambayo ni potovu kabisa, ambayo inasemwa mpaka wakati mwingine na waumini fulani, kwamba swala la mti katikati ya bustani ni swala linalohusu tendo la ndoa, kwamba sivyo. Neno la Mungu liko wazi kabisa ya kwamba swala la kula tunda la mti wa bustanini lilikuwa swala la kula tunda la mti halisi, lakini pia katika mazingira yaliyopelekea kuonesha utii kwa Muumba aliyopatia bustani yenye miti mingi. Tumesoma hapa kila mti ulikuwepo, na amewaambia wanaweza kula matunda ya miti yote, ni matunda.
Yote
Lakini hapo katikati kuna tunda la mti wa uzima, lakini pia kuna mti mwingine ambao ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa katika kujua uhusiano, kwanza kijiografia, ni muhimu kujua ya kwamba miti hii yote miwili ilikuwa pale katikati. Lakini kinachokuja kutokea, kinachonigusa zaidi ni jinsi ambavyo wanaonywa dhidi ya mmoja na huu mwingine hawakuonywa awali. Haikuwa shida, wale matunda ya mti wa uzima waendelee kukua. Lakini mara baada ya kuvunja kanuni, wakala tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Ibilisi alipokuwemo, wanakuwa hawastahili Adamu na Hawa kurejea na kula tunda la mti wa nini? Wa uzima.
uzima.
Kwa nini? Kwa sababu ni bayana, wange mwanadamu, wewe na mimi leo tungeshuhudia Adamu bado yupo, amechoka, amepigika, dhambi imemtafuna, lakini hafi. Kwa sababu amekula tunda la kujua mema na mabaya, akaingia kwenye dhambi, kisha akala tena mti wa uzima, angeendelea kuishi na uovu wake. Ni rehema ya Mungu kwamba baada ya dhambi aliruhusu mauti. Na kwa kauli hiyo tunalo tumaini wapi sasa? Sasa nimkaribishe mpenzi mtazamaji, wale ambao wana mwongozo huu wa kujifunza Biblia katika ukurasa wa 23.
Ndio.
Napenda maelezo ambayo Profesa Dohan ameyaweka vizuri pale. Zingatia uhusiano kati ya mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Uhusiano huu tayari unaashiriwa kupitia ukweli kwamba yote miwili ipo katikati ya bustani. Lakini kuna zaidi kati ya miti hii miwili katika uhusiano wa kijiografia tu. Ni kwa sababu wanadamu wamekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwa sababu hawakumtii Mungu, kwamba wamepoteza uwezo wa kuufikia mti wa nini? Wa uzima, na kutokuweza kuishi milele angalau katika hali hii. Uhusiano huu unakazia kanuni ya maana kubwa sana. Chaguzi za kimaadili na kiroho zina athari katika maisha ya kibiolojia. Kama Sulemani alivyomfundisha mwana wake ya kwamba usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa nini?
Wa siku,
Wa siku na miaka ya uzima na amani.
amani
Je, si hii inayoonesha mwitiko au mwangwi wa amri ya Mungu? Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi.
nyingi.
Unashindwa kumheshimu Mungu na kumtii, siku zako haziwezi kuwa nyingi, unastahili kuto kuishi katika hali hiyo. Anasema uhusiano huu unatokea tena kwa namna gani? Wakati ujao katika Yerusalemu ya mbinguni, ambapo sio miti miwili tena, mti wa uzima ambao ndio ule utakao kuwepo katikati ya njia kuu yake, na hiyo inatajwa katika Ufunuo 22 aya ya 2. Sasa baada ya kuyaona hayo, tunaona dhahiri ya kwamba Bwana alitoa fursa ya kumchagua, na baada ya hapo wale wanaokubali kukombolewa wanapata fursa ya kuishi milele na kuufikia mti wa uzima ambao itakuwa haki yao sasa baada ya ukombozi.
Amina.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la pili, anguko, likiwa ni somo la pili katika kitabu chetu cha Mwanzo tunachokitazama katika robo hii ya pili ya mwaka 2022. Naamini umebarikiwa sana, umejifunza pamoja nasi jinsi ya anguko lilivyotokea, lakini zaidi ya yote tumaini ambalo lipo, kwamba pamoja na anguko lakini lipo tumaini. Basi endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili. Uzidi kubarikiwa na vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, tunakutukuza maana wewe ni muumba wetu. Hatutakoma kukusifu kwa sababu wewe ni upendo, na kila mara rehema zako ni mpya kila siku. Tunakushukuru kwa sababu hiyo. Tunakupongeza kwa kutufundisha tena leo juu ya tumaini ambalo umeliweka katika maisha yetu, licha ya kwamba tumekutenda dhambi, tumeanguka tangu wazazi wetu wa kwanza. Wewe bado ni mwenye rehema, mwingi wa huruma, na tena una mpango na umeutimiza kwa ajili ya kutukomboa. Tunakuomba utusaidie kuitikia, tusaidie kukabidhi maisha yetu kwako. Msaidie mpenzi mtazamaji na msikilizaji na kila mmoja wetu kukubali wokovu wako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Manase Rusaka akichanganyia picha ya mtambo Mngereza na fundi mitambo yetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana.